Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Wilvin Training. Mpenja TV tunazungumza michezo. Leo nazungumza michezo na Thobias Sebastian, mmoja wa wachambuzi ambao wamekuwa wakiliongelea vizuri sana soka letu hapa Tanzania. Nazo habari njema kwanza, kabla sijakwenda kuzungumza na Thobias kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika kwa usalama zaidi, na sio tu Tanzania, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia ninazo habari njema kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Yaani usione Mpenja TV tunatembea tu huko mtaani sehemu tofauti, tuna ulinzi wa K4S, lakini pia ofisi, nyumbani na sehemu yoyote ambayo unahisi inahitaji usalama. Wanapatikana pia pale Instagram kwa jina la K4S Security. Nizungumze na Thobias Sebastian, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu, mwaka tumeona vizuri na bahati nzuri, unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wamebahatika kuzaliwa siku 11 pindi mwaka kuanza. Kwa maana
Happy birthday. Afu hicho nilo nilikuwa nataka nije niliseme kwamba heri ya siku ya kuzaliwa. Japo tumepita siku moja.
mpaka nimekukumbusha.
Ile kuwepo.
Yes, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeongeza mwaka mwingine mbele. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiyo nafasi kwa mara nyingine tena. Yes, nashukuru sana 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 kwa sababu si kwa uwezo wangu. Tunapitia changamoto nyingi, mitihani mingi, mwaka mzima unaisha, unapata bahati ya kuona mwaka mwingine. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia kwa niaba ya Mpenja TV na Mpenja Media kwa kunitakia heri ya mfanano wa siku yangu ya kuzaliwa.
Kabisa. Na mimi ni moja ya watu ambao napita sana kwenye kurasa za Instagram pale. Kila sehemu ambayo nilikuwa napita ile siku nilikuwa nakutana na picha yako, posti yako, yani kwa wachezaji, kwa wachambuzi, yani wewe tofauti tofauti, inaonyesha ni kwamba una ushirikiano na watu wengi sana.
Kusema kweli, wachezaji wengi ni marafiki zangu wa Mtibwa, KMC, Simba, Yanga, Azam, na nashukuru kwa kiasi kikubwa sana ile siku. Pengine kama ingekuwa hizi stori zetu za mjini ingekuwa imetembea sana kwa watu wengi sana, kwa sababu makundi ya watu tofauti tofauti, pengine hata watu wengine sikuwa nimetegemea. Mimi miongoni mwa mtu ambaye urafiki wetu ni ule wa mambo poa poa mambo, ni Clatous Chama. Tukikutana tu ile poa poa mambo poa, lakini amenitumia message, lakini pia amepata bahati ya kuniposti kwenye platform zake, nashukuru. Lakini pia waandishi wa habari wenzangu wengi, kila mmoja kwa nafasi yake, wachezaji tofauti tofauti, Feisal Salum pia Feitoto. Kwa hiyo ni makundi mengi ya watu bila kujali sehemu tofauti. Wachezaji wa Azam, Nathaniel Chilambo, yes, viongozi wa mpira nimepata nafasi ya kuwepo pia katika platform zao mbalimbali, kwenye status zao WhatsApp, kwenye Instagram zao. Kwa hiyo binafsi pengine si kwa uwezo wangu, ndio maana nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pengine sikutegemea kama nina ukubwa wa kiasi hicho, mpaka watu ambao wengine ile mambo poa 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 imeisha. Yaani sikutegemea mtu anakupigia simu anakutakia heri. Yaani sijategemea. Unajua kwa mfano Dubai sasa hivi, WhatsApp kupiga hivi pengine paka uwe na teknolojia zaidi, pengine paka uwe na VPN. Lakini nilipokea simu nyingi kutoka kwa wachezaji waliokuwa Dubai. Of course kwa wachezaji wa Simba wengi sijategemea. Sijategemea mtu anakupigia da fulani, hata wewe asante asante. Message si vizuri kuonyesha message, lakini ningepata nafasi ya kuweza kuonyesha message zao hapo. Kwa nashukuru wachezaji wa Yanga pia sijategemea, mtu kama Feisal pia sijategemea.
Yaani mimi hapo nimependa hapo kwenye Feisal. Licha ya haya yote yanayoendelea, lakini alipata nafasi ya kutakia heri siku yake kuzaliwa.
Yeah, ametakia heri siku kuzaliwa rafiki yangu nini. Yaani mbali ya urafiki, unajua kuna ule urafiki ambao labda tulivyo mimi na wewe Latifa, tunakutana, tutaongea mambo ya nje ya kazi yetu, tutaongea nini. Lakini kuna wale marafiki ambao nyinyi mkikutana ni mambo ya kazi, poa poa, mambo hakuna. Yaani mkutano tofauti na sehemu ya kazi. Sasa wale ndio ambao nimekuja kukutana nao wengi, pengine zaidi ya hao ambao nipo nao ndani ya kazi. Mtu kama Mpenja niko naye of course, mtu kama Gift niko naye, sio Ahmed Ally, sio Kamwe, ni kundi kubwa, akina George Ambangile, sio watu wengine tofauti tofauti nipo nao, Shaffih Dauda brother yetu Mkoedo Kumwembe, mabrother wakubwa ambao nipo nao mara kwa mara, tunakuwaga pia tofauti na nje ya majukumu yetu. Lakini nikaenda kukuta platform za watu wengine sijategemea, yani watu ambao nimeenda kukutana nao. Mtu kama Chama of course rafiki yangu, lakini urafiki wetu naona umezidi kusogea mbele. Feisal kweli ni rafiki yangu, lakini unaona rafiki wetu umezidi kusogea mbele licha ya magumu wanapitia. Wachezaji wa Azam, Nathaniel Chilambo, sikutegemea nimekuta pia kwenye status yake Abdul Karim Amin Popat, nimekuta viongozi wa Simba, CEO wa Simba, nimekuta CEO wa aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez nimekuta. Kwa hiyo nashukuru, yani kwa kiasi sikujua kama nina ukubwa wa hivyo the way ambavyo naishi na watu. Kwa ndio maana nasema kwa yote haya namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nisiache kushukuru, nimepata pia zawadi nyingi.
Zawadi ipi kubwa ambayo umeipata unaona?
Zawadi nyingi. Sio vizuri kuonekana hivyo na kamera yako, lakini hata hapa usioneshe. Ukutani kwangu pia nimepata miongoni mwa hizi picha kuna moja ambayo nimeletewa kama zawadi, yes, lakini pia
Natamani nimwambie mwana michezo ile ni nini, lakini
nimeletewa pia nguo kama zawadi, nimeletewa saa, nimeletewa kama ofisini kwangu tu kulikuwa na keki 4 watu tofauti tofauti. Kuna group moja la watu wa WhatsApp wameniletea, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Keko ameniletea, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Sinza ameniletea. Yes, kuna miamala pia, kuna nao nimepokea. Yes. Kwa hiyo nasema ni sikutegemea, of course katika miaka yangu unajua mimi huwaga sisherekeagi birthday, huwa napataga kampani. Hata ukirudia nyuma picha zangu huko utaona kampani nyingi za washikaji. Sasa nikaja kuona kumbe na mimi kwa nafasi yangu naishi na watu vizuri. Kwa hiyo mshikaji anakupigia, bwana vipi leo vipi si kama mimi sio vitu vyangu. Basi sikiliza, uteka mafuta hiyo. Hii cheki hivi muamala. Umetulia. Kuna mmoja wa mtu wa karibu sana na Taifa Stars, mmoja wa watu ambao wanaisupport sana Taifa Stars. Wala sikutegemea. Jana akanipigia simu, mdogo wangu nisamee, nilikuwa India, basi yako imepita, sikuwa najua, lakini nimekuja kuona leo. Anamuuguza babake, lakini haiwezi kupita hivi hivi, naomba nifanye kitu. Unatumia mtandao gani? Nikamwambia dakika mbili nyingi kweli. Bwana nimekuja kuta kile kibunda bwana.
basi nimefika siku nzuri sana.
Wale nikasema kwa hiyo msema mlipofika tu nikawauliza, mkaniambia kwa hiyo ndo mara nikamaliza. Kwa hiyo kikubwa haya yote pengine mimi kwa nafasi yangu naishi vizuri na hao watu, lakini nisiache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo ambacho amenipatia. Nimekuwa nikijitahidi kupendezewa na watu wengi, kwa sababu siwezi kupendezewa na watu wote. Kuna wengine changamoto za kibinadamu, lakini pia ndio maana nikaomba pia kama kuna mtu ambaye niliwahi kumkosea, nimemkosea kwa nafasi yangu, yes, naomba nisamee. Lakini pia wale walionitumia jumbe tofauti tofauti, naamini wote nimewajibu. Kama ambaye ilitokea sijamjibu, pengine furaha ilinizidi pasina mfano. Lakini kwa nafasi hii pia naomba nimshukuru. Lakini pia sikutegemea rafiki yangu, unajua watu hawafahamu, na rafiki yangu anaitwa Baraka Mpenja. Unajua wakati naanza mambo ya uchambuzi, miongoni mwa kipindi changu cha mwanzo kabisa nilifanya na Baraka. Nikikuonesha wakati huo Baraka anavaa, unaweza smile kipindi hicho.
Kipindi hiko.
Ndio maana tumekuwa marafiki sana na Baraka. Of course Baraka ni rafiki yangu, hata kama akija akinikolomea kolomea, lakini
Yaani kuna muda anakukoromea koromea.
si unajua tuna fly waga, tuna fly, tunacheka. Huyu unaweza ukamjua nani? Muoneshe watazamaji waone.
Hiki kipindi kimeandikwa Viwanjani.
Viwanjani, muoneshe watazamaji.
Hebu Wilvin tazama hapo.
Kipindi hicho Baraka anatangaza. Muoneshe vizuri.
Baraka Adson Mpenja, Mwamba Umalila.
Baraka Hudson, mambo Umalila, rafiki yangu anatangaza. Umeona vizuri hiyo? Sasa ngoja mimi nikuoneshe ilivyokuwa zamani. Yaani tunatoka uzeeni tunakuja ujanani. Ngoja nikuoneshe kipindi hichi hichi. Sasa nikuoneshe na mimi sasa. Umeona na mimi? Tuko studio hapo. Hiyo ni video hiyo.
Thobias.
Tuko hapo na ndugu yangu yani. Nimekula shati langu alieleweki. Tai yangu, tai ya chuo hiyo presentation hiyo.
Uende umependeza.
Kipindi sijui nafikiri kama sio kitakuwa mbali, of course naweza kaa ninacho hichi hapa. Walau kwa ufupi hata sekunde kadhaa.
Unaweza kukumbuka ni miaka mingapi hiyo imepita?
Hii hapa imeandikwa hapa tutakiona. Kipindi mimi ni of course Baraka alinitangulia, lakini mimi nilimkuta kipindi hicho tunajitafuta. Baraka alikuwa ameshaanza tayari. Nikuonesha walau kwa uchache tu uone tulipotokea. Yes, walau kwa uchache. Nitakuuliza wewe unamjua Baraka? Maana watu wanaweza kusema Tobi umeedit, waone na wasitumie au nisitumie kabisa simu yangu ili watu waone. Simu yako ipo karibu hapo. Lete simu yako. Simu yako ipo karibu hapo.
Nikuoneshe ili watu wanaweza kusema ehe, kuna hicho ambacho nimekutumia hapo.
WhatsApp.
WhatsApp, angalia hapo. Nimekutumia hapo WhatsApp. Ambikia angalia kifungue.
Ndio kinakuja.
Wewe kifungue hapo. Afu waikie watazamaji walau kwa uchache hata dakika moja watu wamuone Baraka alivyokuwa kitambo hicho, mwanangu mtangazaji, na mimi ndo naanza uchambuzi yani hapo. Unaweza kusema nimetumia simu yangu labda nimeedit au zile picha nimeedit.
Umegusa mwenyewe aliogusa.
Nimegushi. Ziangalie hapo, nafikiri inaweza ikaleta maana pia. Fungua hiyo video.
Tangazo.
Kifungua hiyo utaona hicho mimi ambacho nakizungumza hapo.
Miaka 4 iliyopita.
Kitambo hiyo tunajitafuta. Hiyo nafikiri posted si kipindi, lakini kama kijafunguka mimi ukishafunguka huko.
Kwangu bado. Mwamba huyo hapa.
Oneshe watu waone. Na mic hapo, sogeza karibu. Oneshe kule watu waone.
Kipindi cha Viwanjani, mahala ambapo tunaangalia mambo mbalimbali yaliyogusa vichwa vya habari, hasa makubwa makubwa kwa takriban wiki nzima na yale ambayo yanakuja hapo mbele.
Spika ipo huko eh? Hii ni miaka
Mimi
Minne iliyopita.
miaka 4 iliyopita.
naitwa Baraka Mpenja, nitakuwa na Thobias Sebastian ambaye atakuwa ni mchambuzi wangu hapa.
Ananitambulisha hapo mwanangu, niko unga yani.
Kuna mambo mengi ambayo tunataka kujadili hapa ndani ya kipindi cha Viwanjani.
Hiyo inatosha.
Tunajitafuta.
Maana Baraka hapo ndo anaongoza kipindi.
Unajua watu hii kitu Tanzania unaona Baraka hapo, Baraka unajua sasa hivi sio presenter tena hivi. Baraka ni mtayarishaji, lakini pia amewekeza nguvu kubwa na Baraka ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwenye kutangaza. Lakini kitambo hicho watu nadhani watu hawafahamu. Baraka alikuwa presenter, ni mtangazaji kwenye kipindi. Tuna kipindi hichi kinaitwa Viwanjani.
Viwanjani.
Baraka yeye mtangazaji, mimi mchambuzi. Mimi ndo natoka from chuo yani, from university yani mpya mpya.
Wanaita fresh from school.
Fresh from school ndo natoka na kuja. Yeye Baraka alikuwa tayari ameshanitangulia. Kwa Baraka ameweka ili suti lake, suti yake 6 kwa 6 hii. Maana mwili kama wako. Alafu suti anavaa, sisi anavaa kama nani, maana mimi hata mimi mdogo.
Balaa.
Suti ndugu yangu yule bwana, suti inafika. So uongo, si umeona hichi nilichokuonesha hapa?
Nimeiona.
Suti inafika huko. Na mimi pia
Shati kama alikubali.
na mimi pia shati langu 6 kwa 6, mikono fupi na kitai changu fulani hivi. Kwa hiyo ni rafiki yangu ambaye nimetoka naye mbali.
Umetoka mbali.
Ndio maana ile siku baada ya kufika, mbali ya kuwasiliana mimi na yeye, lakini ni miongoni mwa watu ambaye mapema tu aliposti kwenye page yake. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake. Kakaangu Gift Macha pia ndio ambaye alinitoa uswahilini huko, kwa maana mtaani aliniona kupitia kipindi hicho Facebook ndo zinaanza anza, nilikuwa naandika na post naandika, na kakaangu Gift akaniona, akanitoa huko mtaani, akanipeleka kwenye platform tofauti tofauti, nikianzia na Mwananchi Communication, baadaye nikaonekana mpaka kuja kupata platform nyingine ya Azam TV. Kwa hiyo niwashukuru, yani kila mmoja ana sababu ya mimi kuweza kumshukuru. Yes, kwa hiyo namshukuru sana na nashukuru sana wote, lakini pia kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Bana, tumepata kidogo story kwa ufupi ya Thobias Sebastian kuhusiana na marafiki zake. Leo tumefahamu kumbe ni rafiki mkubwa sana wa Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi Mombo Malila. Ametupitisha kidogo na salamu zile za siku yake ya kuzaliwa na mambo mengine. Kabla sijaendelea, nataka nikwambie habari za Chimwene Safari. Wanafanya safari da Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa. Unaweza kusema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo yamekuwa yakitembea. Unaweza ukafika pale Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho kwa ajili ya kukata tickets na kufanya safari da Mbeya kila siku.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.